Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate your support. Thank you so much and stay blessed. Okay, let's get into the video. As you can see, we have a story between Pritty Vishy and Dem wa Facebook. So, juzi juzi tuliweza kuona Pritty Vishy kwa show ya Oga Obinna live. Akipeana story yake kila kitu wakivibe tu na Oga Obinna, na ilileta some issues kwa fans mpaka wakaingisha Dem wa Facebook kwa hizo mastori, and I was like, Dem wa Facebook anaingishwa hapo kwa nini? Unaona? So Pritty Vishy waliendeleza tu interview yao vizuri, she was just a vibe na Oga Obinna. Nilikuwa kwa hiyo nini live session. Then unajua tu mafans lazima wanaletanga maneno kwa comment section, unapata watu wanaongea wanaongea. So several fans they were commenting about Dem wa Facebook against Pritty Vishy, and I was like, where and where? Dem wa Facebook na Pritty Vishy sasa wanaingiliana wapi? Kila mtu na content yake. Sasa ukapata watu wanasema eti hey, Dem wa Facebook typing and deleting. I was like, kwani kuna grudge inaendelea? Unajua, let me tell you guys, mafans ndio pia ukuja kugonganisha watu. Juu sioni essence ya fan kukuja anze kuandika mtu hata hayuko kwa hiyo live ama mtu ana mind business yake. Unaona? Mtu anamjue Oga Obinna usomanga hizo chats. Msidhani eti zinaendanga haraka eti aoni, huwa anaziona vizuri sana. So mkileta stori zingine place hata haifai, si poa. Wacheni kugonganisha watu. So wengine nikaona wakisema hey, Dem wa Facebook hauna bahati. Eti hata wengine wakasema eti afadhali Pritty Vishy ako na vibe hata ataweza match nini vibe ya Oga Obinna. Sasa nyinyi mna compare hata ni wapi na wapi? Mna compare nani Pritty Vishy na Dem wa Facebook aje sasa? Hata nyinyi mtu akikaa chini kama si hatred ni nini? Sababu Dem wa Facebook ako na another level, Pritty Vishy ako level tu yake. Hakuna venye utacompare hao wawili useme eti Pritty Vishy ameoutdo Dem wa Facebook. Uongo mtupu. Eti sasa nyinyi ndio mmekuja ku advise eti Oga Obinna eti chukua Pritty Vishy uchapange nini show na yeye ni mzuri sijui nini nini. Nyi wenyewe ndio sisemi kila mtu, but some of you people wamekuwa waki nini wakibully Pritty Vishy like couple of years. Pritty Vishy ameshinda akilia mtandaoni. Nani hajaona huyo msichana akilia huku kote? Watu wakimbully, mara wanamuita Kibaki, mara wanamuita. Niliona hata hiyo siku wamekuwa wakimuita nani? Harmonize. Eh? Yaani unapata tu watu hawakosangi kitu ya kuongea. Sasa saa hii ndio mnajifanya venye mko wazuri kwa huyo Pritty Vishy. Na kidogo kidogo utashtukia tena mnamtusi huku kote. Hebu mkiona mtu ako kwa show ya Oga Obinna, wacheni kuleta story ya Dem wa Facebook kuanza kumcompare na watu. Dem wa Facebook na Oga Obinna wako na content yao kivyao. Pritty Vishy alikuja tu interview. In case hataki hata kuchapa show na nani na Oga Obinna, haina shida. Kila mtu anajaribu bahati yake, but si eti mwanze kuleta story za kucompare watu kwa show tofauti. Dem wa Facebook angekuwa pale wakiongea better. But hakuwa mahali popote, I don't know story yake ilitokea aje mwanze kuongea. Nyi wacheni kugonganisha watu, that's so bad. Mtu kama Pritty Vishy ndiye amekuwa kwa interview, deal with Pritty Vishy mpaka story ishe. Mbona mwanze kuingisha Dem wa Facebook huko ndani eti mkimwongelelea? Imagine hata hakuna hata comment ilikuwa positive about her. Wenye wote niliona wakicomment huko ni negative, ni negative eti. Ona venye Oga Obinna ana vibe na Pritty Vishy, Dem wa Facebook we endelea kutype ukidelete. We hata sasa afadhali Pritty Vishy afanye show na Oga Obinna, sijui nini. Watu, hata huyo mtu anatype hivyo, mwambie aende hata tu aulizwe maswali mbili. That person hata hawezi fungua mdomo. Hmm? Atakuwa dumb. Yaani unapatanga watu wengi wako very active kwa comment section, but huyo mtu umuite tu mconverse hivi na mdomo, hata anashindwa kuongea.
Hata anatoroka. Ingia live, mtu akutusi tu kwa comment section, umpandishe juu. Hata wananga hiyo confidence wanakuanga nayo kwa comment section. Kama mtu unajiamini, basi si upande uconverse na huyo mtu, muongee mkifesiana. Hiyo haifai kabisa. Mtu akiitwa kwa interview afanye interview yake, mwache mtu afanye interview yake kwa amani. Kama mnamkomentia, msiingishe stori za watu kwa interview ya wenyewe. Hiyo si fair kabisa at all. Mtu afanyiwe interview, mkisikiza, mkirecommend vizuri nini nini. Hata huyo Pritty Vishy wenye walikuwa nasema eti ana outdo nani Dem wa Facebook, eti Oga Obinna amchukue wafanye content na yeye. Si hata pia hapo kulikuwa na wengine walikuwa na mtusi. Eti una boss sijui nini nini. Aya, alikuwa anaelezea story yake about me lose weight. Aya, watu wengine wako hapo kumbody shame bado hata waoni effort huyo msichana amefanya ya ku lose weight. Hawamu appreciate hiyo journey amekuwa nayo ya ku lose hiyo weight. Bado wanaendelea kumbody shame wakimwambia, "Hey, bado hata shingo haionekani, sijui nini nini." Yaani mtawahi kosa kitu ya kuongea mtu? Ni lini mtawahi pea mtu amani? Hata Pritty Vishy ama mtu yeyote achukue simu wakati anaendelea na interview aangalie comments za watu, hata atafaint. Aki. Mtu tu atazirai hapo hapo. Juu watu wako na guts na confidence ya kutusi tu. Yaani kuna yule mtu tu ameumbwa tu, yaani kazi yake ni matusi. Asipotusi, mission yake haitakuwa accomplished. So that person has to try hard a comment kitu negative ndo roho yake iridhike. Na hiyo ni spirit inakuguide. Kindly, can you change? Hebu watu wa change. Badala mklapie mseme at least kuna effort, at least umeanza kureduce, keep up, good job. Watu ndio wanapata chance ya kumuita mtungi ya gas, ni sijui tangi ya loto, sijui nini. Watu. He. Haki si mkuange na kahumour hata kadogo, kahumour kadogo tu hivi. Kadogo tu hivi. Hey, saa zingine jiekange in the same shoes. Saa zingine tu ujichukue ujieke kwa same shoes za huyo Pritty Vishy ama Dem wa Facebook. Ujieke hapo, ujipime, ujiweigh uone kama you can persevere with that situation ya watu kushinda wakikubully, wakikufanyia matani, nini. Hey. Guys, hebu tuache hii. Hii nayo iko too much. Mtu akienda interview, msikizeni, mkomentieni kitu iko reasonable, msiingishe mtu mwingine hapo, mtu ako hapo. Sasa kama Dem wa Facebook, hapo hakufaa kabisa kuingishwa kwa hizo mastori haziko. Juu mkiendelea hivyo, haya tuseme alikuwa nyuma ya tent akiwatch hiyo show. Then aone watu wakitype jina yake hapo wakiwa very negative. Unajua hata mtaweza fanya ashike akatch nini ma feelings. Akachia hata huyo dem, na dem hana issue juu yeye hakumtaja mahali popote. But nyinyi mafans ndo mlikuwa mbioni kutype jina ya Dem wa Facebook kila mahali all over. Hapana, hiyo tabia inafaa kuisha bana. Msiingishe watu kwa fix ama kwa mess yenye hawafai kuwa. Mtu ako tu vizuri akifanya vitu zake, then all of a sudden anajipata tu ameingishwa kwa mascandal hakuna. Hizo ni issues mnajaribu ku bring up na hazifai kabisa. Oga Obinna ako vizuri na Dem wa Facebook. Pritty Vishy sijai msikia akiwa na scandal na Dem wa Facebook, so hizo ni story zenu tu mna create kwa minds zenu. Mnajaribu kutengeneza bouncing castles kwa hewa. Hebu acheni hizo story. So mi chenye najua Dem wa Facebook ananga dramas. Dramas mnajaribu kumfix kwake, hamtawahi sikia. Dem wa Facebook ameambiwa aje na watu wengi, wamekuwa wakimtusi aje. Mmeisikia akirespondia any woman wenye wanabweka huko nje? Mmeisikia? So mna expect tena aanze ku comment about Pritty Vishy na hakumwongea mahali popote. Hebu mtangoja sana. Watu wacheni kuharibia watu majina. Let Dem wa Facebook be, let Pritty Vishy be, let Oga Obinna be. Na wewe pia umind your business. Hey, hebu acheni hiyo mchezo. Anyway, Mi hiyo ndio nimesema lazima niongelelee juu iliniudhi sana. Sikufurahia kabisa venye niliona watu wakitaja Dem wa Facebook mahali hayuko, mahali hafai kuwa anatajwa, na tena kumcompare na mtu kusema eti nani amreplace Pritty Vishy, amreplace eti yeye ni vibe na Oga Obinna. Obinna is a vibe to anyone, not even Pritty Vishy, not even Dem wa Facebook, na kila mtu ako na tu rate yake. Kuna venye tu Oga Obinna hata aanze sahii kuvibe na Pritty Vishy, kuna venye kuna ile tu level. Haya, yeye na Dem wa Facebook pia kuna ile level. Hakuna siku eti wataikuwa same. Kila mtu na nini creativity yake. Yeah, hivyo ndio mnafaa kujua. So mkiona tu yule mtu eti ndio amekuja, ndio ameingia show, mnaanza kujijazia hapo, kujijazia mkisema eti venye yeye ndiye mzuri ama nini nini. Hakuna mtu perfect na hakuna mtu akosangi. So nyinyi niliwaambia siku moja mtashtuliwa na show moja hivi ya Dem wa Facebook. Sijui hao watu wanaongeanga hizo vitu zote watakaa wapi ama wataongea nini hiyo wakati. Sijui watafungwa midomo kwanza. Sijui watazirai. I don't know. Anyway, tunasubiri tu. Tutawaletea hiyo udaku soon, as soon as possible tunawaletea tu. Tuko hapa tu, tuko ridho tukiwaangalia. Mjifunze kuongelelea watu vizuri na si maubaya peke yake. Yeah, hakuna mtu ako complete. So guys, thank you so much for always supporting me. Appreciate you so much. For the new subscribers, thank you so much and may God bless you. For the returning subscribers, thank you. I'm always grateful. Be blessed also. Hit that notification bell for more content to come and thank you so much. Bye bye for now. Take care.